Ishara nne ya kuwa Mungu amejibu maombi yako. Asilimia kubwa ya watu tumekuwa tukiomba na huenda Mungu akawa ametujibu, lakini hatujafahamu kama tumekwisha kujibiwa. Waombaji wengi leo hii ukiwauliza uliomba nini kwa Mungu na Mungu alijibu nini, kuna wengine bado wanangojea Mungu ajibu, lakini kumbe Mungu alikwisha kujibu. Sasa leo nataka nikupe maarifa haya, na ninayeleta maarifa haya mbele zako ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Unaweza ukatumia namba ya simu hiyo inayoonekana kwenye skrini yako kwa ajili ya kunipata. Vile vile ninakukaribisha kwenye grupu ya maombi ambayo tunajifunza jinsi ya kuomba, jinsi ya kufasiri ndoto. Kama unasikia msukumo wa kujiunga kwenye maombi, basi tuma neno niunge kwenye WhatsApp, utaunganishwa. Hizi ni ishara nne kuwa Mungu amekwisha kujibu maombi yako. Kuna majira Mungu anajibu, na sio iwe lazima vile ambavyo wewe upendavyo au vile unavyotarajia, ila Mungu amekwisha kujibu. Mfano mzuri, angalia, Yesu alikuwa yuko kwenye maombi, na maombi hayo alikuwa anaomba, anasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hichi kiniepuke. Aliomba kwa muda mrefu sana. Wakati anaomba jasho lilimtoka, na ile jasho lilikuwa mithili ya damu. Sasa tukiangalia maandiko hatusikii mahali popote Mungu anamjibu Yesu kwenye kuomba kwake. Ila mimi ambaye ni mfasiri sasa ninaanza kuelewa kumbe lile jasho ndio lilikuwa majibu. Kazi ya msalaba haitaishia hapa, lazima iendelee, lazima damu yako itoke kwa ajili ya ulimwengu. Hivyo Mungu anaweza kukujibu, lakini sio kama vile upendavyo. Ishara ya kwanza, Mungu anaweza kukujibu kupitia mazingira yaliyokuzunguka. Biblia inasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea utazame upande wa baharini. Akakwea kutazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba, wingu likatokea katikati ya bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda mwambie Ahab, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Hapa unaona kabisa huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba kwa muda mrefu, amekaa mlimani anaomba, kaomba mara ya kwanza, kaomba mpaka mara saba, lakini hizo mara zote anaomba, anasubiri majibu kwa Mungu, na Mungu hajaongea chochote. Lakini tunaona mazingira yaliyomzunguka yakatengeneza kawingu kadogo sana kama kiganja cha mkono, na kupitia hayo mazingira ndo majibu ya mvua kunyesha katika Samaria. Sasa utaanza kuelewa kwamba kumbe mazingira yanaweza yakawa ni sababisho la Mungu kujibu kwenye maisha yako. Angalia wana wa Israeli wanamwambia Musa, Musa, na sisi tunataka tukamsikia huyo Mungu wako. Mara zote umekuwa ukituaga kwamba uko mlimani kwenye maombi, na sisi tunataka tukamwombe huyo Mungu. Biblia inasema walipofika juu ya mlima Sinai, radi na ngurumo zikapiga. Kwa wakastaajabu, wakakimbia, wakamwacha Musa juu ya kilele cha mlima. Sasa hiyo lazima uelewe kwamba Mungu aliamua kuwajibu kwa mazingira ya radi na ngurumo. Angalia kipindi Yesu yuko msalabani. Yesu aliomba ombi moja tu, akasema, Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Lilikuwa ni ombi, it was a prayer. Lakini tunaona baada ya kumaliza kuomba, pazia la hekalu likapasuka katikati, tetemeko likatokea. Ilikuwa ni mchana saa 9, giza likatokea. Kwa mazingira yakawa yamebadilika. Kwa lugha rahisi, Mungu alionyesha majibu kwa Kristo kupitia mazingira. Na kwa namna hiyo hata yule amiri jeshi aliyepewa kazi ya kumlinda Yesu asiibiwe msalabani akasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kuna muda Mungu anaweza kukujibu maombi yako kupitia mazingira. Ulikuwa unapitia mazingira magumu, Mungu anabadilisha mazingira yako yanakuwa ni mepesi. Ishara ya pili, Mungu hujibu kupitia neno. Kuna watu ambao wakilala usingizi, Mungu huwa anawaonyesha kabisa kwenye ndoto kwamba kitabu fulani, mstari fulani. Mtu anayeona hivyo, yani majibu yake yote ya maswali yake yako hapo kwenye hilo neno ambalo umepewa ndotoni. Na kuna wengine unapofungua tu Biblia unaukuta ule mstari unakuongelea wewe mwenyewe. Inamaanisha ni Mungu ameamua kukujibu maombi yako kupitia neno. Na mtu anayejibiwa kwa neno, hakika kila alichojibiwa huwa hakibadiliki, lazima kije kwenye utimilifu, kwa sababu Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Kitabu cha Isaya sura ile ya 55 mstari wa 10 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, maana kama mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Unaona sasa, kumbe Mungu ana tabia ya kutuma neno kwa ajili ya kutimiza kile kitu ambacho mtu alipanda. Kupanda mbegu inamaanisha ni yale maombi uliokuwa ukiomba. Sasa Mungu anakuwa amekupatia lile neno. Na kama ulipewa neno kwenye ndoto, ulifungua Biblia ukakutana na neno linafanania na ulichokuwa unajiuliza, inamaanisha Mungu amekujibu pakubwa. Labda kama hujaelewa, nitafute nikusaidie kufafanulia hilo neno. Na kuna mtu mwingine unaweza ukawa uko hata mtandaoni, Unashuka hivi kwenye mtandao wako, unaona mhubiri anahubiri juu ya jambo fulani, unapuuzia, unaenda chini tena unakuta mhubiri mwingine anahubiri kitu kile kile the same. Inamaanisha ni Mungu anakujibu kwa neno lake. Kuna jambo ambalo ulikuwa ukimuuliza Mungu sana. Laiti kama ungemsikiliza huyo mtu wa Mungu, ungepata majibu ya maswali yako au maombi yako mbele za Mungu. Ishara ya tatu, majibu ya Mungu yapo mikononi mwa watu. Kwa lugha rahisi naweza nikasema majibu ya mtu anayo mtu. Angalia, Mfalme Hezekia ameambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake maana atakufa. Tunamwona Hezekia anageukia ukutani, amelala kwa mbavu zake. Alafu Hezekia akatumia muda mrefu sana kwa kuomba. Hatuoni Mungu anamjibu Hezekia kwa sababu Hezekia ndo alikuwa anahitaji kumsikia Mungu akijibu. Lakini Mungu anaenda kumjibu nabii Isaya. Anamwambia Isaya, nenda mwambie Hezekia kwamba nimeongeza siku katika miaka yake. Utaona hapa sasa Mungu anamjibu Hezekia. Unaona hapa sasa anayeomba ni Hezekia, ila Mungu hamjibu Hezekia. Mungu anatumia nabii Isaya kumjibu Hezekia. Angalia, Ibrahim ameomba muda mrefu sana, lakini waliokuja nyumbani kwa Ibrahim ni watu, wakakaribishwa chakula, wakapikiwa chakula, ni watu. Wale watu ndio walikuwa wamebeba majibu ya maombi ya Sara, maana Sara alikuwa akiomba kwa Mungu apate mtoto. Tunaona Sodoma na Gomora inateketezwa, lakini walioingia Sodoma ni watu. Lutu alipowahifadhi watu wale, alipowasaidia watu wale, hata moto haukuweza kuingia kwenye nyumba ya Lutu. Angalia kwa makini sana kitabu cha Luka 17:14. Biblia inasema alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikiwa walipokuwa wakienda wakatakasika. Hapa ni Yesu sasa mwenyewe amekutana na wakoma. Wakoma walikuwa 10, lakini hakutaka kuwaponya yeye, akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Makuhani ni kina nani? Ni watu. Majibu yako kuna watu wanayo, usiwe mjuaji sana. Majibu yako wewe, kuna mtumishi anayo, kuna mwinjilisti, kuna nabii, kuna mtume anayo. Ila shida yako wewe haupokei hayo majibu kwa sababu wewe mwenyewe ni mjuaji, unajua kwamba najua. Badilika kwenye hilo eneo, kwa sababu hata baraka ambazo unamuomba Mungu akubariki, huwezi kubarikiwa bila watu. Kwa hiyo Mungu anatumia ishara nyingine kuwajibu watu maombi yao kupitia watu. Na ombi langu mbele zako, Mungu akukutanishe na mtu sahihi ambayo mtu huyo atakuwa na majibu sahihi ya maswali ambayo ulikuwa ukimuuliza Mungu, ya maombi ambayo ulikuwa ukimuomba Mungu. Ishara ya nne na ya mwisho, ukiwa umeomba kwa muda mrefu, utasikia tu kupokea amani, amani ya moyo wako. Ukiwa una maombi yawe ya muda mfupi au muda mrefu, utaanza kusikia amani ndani ya moyo. Jambo lolote ambalo unaomba mbele za Mungu, ukiona amani tu, inamaanisha tayari Mungu amekwisha kukujibu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 10, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7 anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kumbe hii amani inatoka kwa Mungu. Ukiona amani inazaliwa ndani ya moyo wako, ulikuwa unapitia magumu, lakini ukaanza kuona katikati ya magumu uko na amani tu. Katikati ya magonjwa uko na amani tu. Hiyo amani ndio majibu sahihi ya kwamba Mungu anakusemesha kwa habari ya kwamba amekwisha kukuvusha kwenye hilo eneo. Na kitu chochote ukiwa unaomba bado hujakipatia amani, inamaanisha bado haujajibiwa kwa kiwango ambacho Mungu huachilia amani. Amani ni jibu tosha kabisa kwa Mungu amekwisha kukujibu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Na usikose pia miendelezo ya mafundisho mbalimbali ambayo tunaitoa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Amen.